Niwekee miogo ya 500 hapo afu nipe nigee aisee na jelo yangu hapo nikapiga juisi pale.
Sawa.
Vipi dogo? Kuna shida gani?
Mzee amezidiwa, yuko zahanati.
Mzee?
Inahitajika 200,000.
200,000?
Mpaka kesho jioni inatakiwa tuwe tushaipata.
Poa dogo, si unajua mwenyewe sina kazi huku. Poa hapo ngoja tuendelee kutafuta.
Wewe kaka, una akili kweli wewe? Una akili? Hivyo kaka, kweli una akili wewe? Njia kwamba hujaiona mpaka uje unipushe. Haya, naomba mayai yangu.
Samahani dada.
Pita unipe mayai wewe.
Samahani dada, naenda kufuatilia.
Ah, naomba hayo mayai haraka. Kwanza hapo ushanichelewesha. Haraka wewe kaka, vipi? Vitu mingine sijui koje kwamba hiyo ni njia au? Yaani njia haioni, napita pita pita. Ah!
Dada, mayai yako.
Siku nyingine kuwa makini, sio unapita pita tu, kuwa makini. Kwanza ushanikwaza mimi.
Mbona kama ni fujo?
Kwa mama, acha tu. Kuna muda najuta kuzaliwa maskini. Kuna muda naona ni bora ningekuwa Mungu nipange kila kitu.
Kwenye giza nitapita bila kuogopa. Najua nisipopita sitaona mwanga. Kwenye vita nitapambana, maana nisipopambana sitapata amani.
Tulia, tulia.
Vipi?
Leta simu, leta simu.
Mimi mbona sina simu?
Leta simu, leta simu.
Sina simu.
Hauna simu, leta simu, leta simu.
Simu kwangu.
Dada uko sawa? Pole dada.
Amna, nimeumia tu mguu, nimeumia tu mguu.
Amekuumiza? Pole bwana.
Asante.
Wewe unaishi wapi?
Naishi hapo hivyo mbele.
Basi twende nikusindikize taratibu, au huwezi kutembea?
Hivyo hivyo.
Wewe sana ni vijana huu mtaa.
Asante, mimi nimefika.
Ah, ndo nakaa hapa.
Eh,
Unaishi na nani hapa?
nakaa na dada yangu.
Ah. Atakuwepo?
Hapana, ametoka, yupo.
Sasa kama ametoka na umeumia, si ningekusaidia tu kidogo kuchemsha maji nikukande?
Hapana, nashukuru sana.
Bwana usiniogope bwana.
Hapana, sikuogopi.
Eh?
Hapana, hapana. Hapana, nashukuru.
Basi sawa.
Wewe ni mwenyeji wa huku?
Eh bwana, mimi ni mwenyeji wa hapa. Ukikata hivi kona hapa, kuna huko kushoto hivi, kuna uchochoro na naingia tena mkono wa kulia. Unakata kushoto ba. Ukikata kushoto pale kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mtima. Ukiuliza tu kwa Mzee Mtima, chumba kinachofuata pale ndo napokaa mimi. Eh.
Sawa.
Mimi naitwa Benson. Wewe sijui unaitwa nani?
Naitwa Judith.
Ah, Judy. Lakini pia dada yangu, kingine labda cha kusaidia. Katika huu mtaa unapaswa kuwa makini sana.
Kwa kweli.
Maana da huu mtaa wetu bwana, ukipita vichochoro huku wezi ni wengi kweli, yani wakabaja. Kwa hiyo uwe makini sana.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa, mimi ngoja niende kwangu hapo.
Sawa, nashukuru.
Na Mungu akijalia bwana.
Haya.
Hapo.
Yaani shoga yangu, nimefika huko dukani. Mara mtu kanipushi mayai yangu yadondoka chini.
Nini tena?
Nimempiga, nimemkanyaga, nimempiga makofi mawili si matatu. Nikamwambia ninunulie mayai yangu, kaenda kanunua mayai upya. Nimempiga mimi. Yaani atasimulia huko aenda.
Yaani kama nakuona vile.
Nimemwambia naomba ununulie mayai yangu, sitaki maelezo. Nunulie mayai yangu. Akaenda dukani kanunua mayai kanirudishia, nikaondoka.
Pole. Lakini shoga yangu ndo mambo ya Kihindi anaanzaga hivyo hivyo.
Kwamba
Si kama hivyo anaweza kukutana mayai, si kufanyaje nini, vitu kama hivyo.
mimi kwenda mimi ndo nipende lile. Baya kwanza lina mindevu hiyo. Hata ieleweki inaenda ama inarudi.
Sasa ndevu si ndo asili ya wanaume.
Naomba niondoke zangu ibaki kaanga hayo mayai. Nirudi. Ngoja niende kwa jibaba wangu huko.
Wacha.
Ehe, niangalie hiyo issue ya simu. Maana hapa nishachanganyikiwa.
Poa shoga yangu, msalimishe Megi.
Babe. Babe.
Naam.
Vipi? Maana kama uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Kweli?
Niko sawa.
Sasa baby, vipi kuhusu ile issue yangu?
Ile issue yako ile. Leo libaki kidogo tu mwanangu nimalize kazi. Sema sasa kuna jamaa amekuja kuzingua, yani nilikuwa nimeelekea mwishoni, yani nichukue ule mzigo.
We.
Sema sasa ndio hivyo, yani akawa amenizingua nikaacha kufanya hicho kitu.
Jamani, babe, nani anakuzingua wakati ndo konta wa mtaa jamani?
Sema huwezi jua, ya Mungu ni mengi. Inaweza kuwa labda kulikuwepo na issue ambacho ningefanya, inaweza kuwa kingetokea. Inaweza kuwa labda ni afisa upelelezi.
Kweli.
Ya, yani nijikuta tu mimi nimeamua nisifanye hicho kitu. Yani moyo ulikataa nisiendelee kufanya hicho kitu.
Sasa babe, mimi hapa nilikuwa na shida na 30,000 kwa siku ya kesho. Nafanyaje? Naomba nisaidie.
30,000?
Ndio baby.
30,000 sasa hivi uongo. Ila labda nikuahidi, nipe muda kesho nitahakikisha nakuletea hiyo 30,000. Na vipi kuhusu ule mchongo wangu umekaaje?
Yaani hiyo issue yako mpenzi wangu, yani hata usijali. Yaani mimi ukishanikamilishia tu hiyo hela kila kitu kinakuwa sawa. Yaani naomba uniamini katika hilo.
Yaani nikileta tu tayari.
Tayari kila kitu kinakuwa sawa.
Unaweka utakuja?
Ndio bibi wewe tena, yaani mimi ninavyokupenda wewe, kila kitu kitakaa sawa.
Sema na wewe dakika za mwisho nakuja kuzingua wewe.
Hapana bibi, ananiamini mimi.
Sema hamna shida. Mimi nakuaminia.
Ah, sawa kipenzi.
Ah, haina noma.
Asante bwana. Pole kwa usumbufu.
Usijali.
Samahani, kuna mzigo wangu niliacha hapa muda ule.
Ah, ule mzigo ni wa kwako?
Ndio bwana.
Basi hamna shida, ngoja nikakufuatie.
Haya basi poa.
Huu hapa. Haya, si mayai haya.
Eh bwana.
Yamekuwaje?
Yangu ni safari ndefu kidogo. Nilikuwa nimeenda kununua miogo hapo kwa mama muuza miogo. Sasa kwa bahati mbaya wakati nanunua ile miogo, niingie dukani nichukue na juisi. Nikampamia dada mmoja. Aisee, yule dada alinitukana. Nikabidi nichukue hela nimnunulie mayai yake. Na mimi ndo nikaamua kuchukua haya.
Pole.
Asante bwana. Ndio ikawa hivyo. Basi sawa dada yangu. Lakini bwana, si unajua hapa binadamu hukutana, milima haikutani. Tunaweza tukawa majirani wazuri. Lakini pia naweza likawa kwangu leo, kesho kwako. Unaweza ukanipatia namba yako ya simu tafadhali?
Sawa, hamna shida.